Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, ndugu zangu, biidhnillahi alkarimi almannan almaliki alwahhab, kwa uwezo wa Allah subhana na kwa fadhila zake tunaendelea na mlolongo ama mfuatano ama mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha Durusu Lugha al-Arabiyya li ghairi natiqina biha, maarufu kwa upande mwingine Arabic Course. Kama mtakuwa mnakumbuka, tumo ndani ya darsa ya 19, ad-darsu tasia ashara, na darsa hii ama somo hili lilikuwa likilenga katika malengo makuu yafuatayo, nalo ni lengo la al-adad. Kitabu hiki ama darasa hii ama somo hili linafundisha al-adad. Al-adadu min thalathatin ila asharatin ma'a al-ma'dudi al-mudhakkari, kusoma jifundisha idadi kuanzia 3 mpaka 10 pamoja na chenye kuhesabiwa kilichokuwa kina sifa ya kiume. Na haya tumeshayaeleza katika sehemu zilizotangulia. Lakini sanjari na kusoma malengo, na lengo hapa ni moja tu, tukasoma pia njia ya kufundisha somo hili. Njia ziko nyingi, kama ushauri tu, mtu anaweza akapita kwa njia hii, akapita kwa njia hii, akapita kwa njia hii, lakini tumeonelea kama kupeana baadhi ya miongozo na njia za kuweza kuliendea somo hili. Tukatoa baadhi ya njia zinazoweza kutufungulia ama kutufumbulia ama kutufichulia yaliyomo ndani ya somo hili la 19 katika upande wa njia za kufundisha somo hili ili lipate kueleweka kwa wepesi biidhnihi alkarim almannan. Basi leo insha Allahu alkarim tuendelee na tarjama, tafsiri na maelezo yanayofungamana na somo hili katika upande wa neno lake moja moja au katika upande wa sentensi zake. Tukianza na sentensi namba 1, inasema almudir. Mudir maana yake ni mwendeshaji, mwendeshaji wa idara fulani au senta fulani, markazi fulani au kitu fulani. Mudir inatokana na neno adara yudiru, idaratan, ameendesha, anaendesha, kuendesha, ameongoza, anaongoza, kuongoza, amesimamia, anasimamia, kusimamia. Kwa hiyo almudir, msimamizi ama mwendeshaji ama mkurugenzi. Anasema mudir, kam taliban jadidan fi faslika ya shaykhu? Kam taliban jadidan fi faslika ya shaykhu? Kuna wanafunzi wangapi wapya katika darasa lako ewe shekhe? Kam taliban jadidan fi faslika ya shaykhu? Kuna wanafunzi wangapi katika darasa lako ewe shekhe? Fasl ni darasa au darasa kama tulivyosema, chumba cha masomo. Chumba cha masomo kinaitwa faslun. Kwa hiyo fi faslika, katika chumba chako cha masomo, ya sheikhu, ewe shekhe. Tayib, almudarrisu fihi asharatu tullabin jududin, ndani ya chumba cha masomo kuna wanafunzi 10 wapya. Fihi Ay fi fasli, ndani ya chumba cha masomo. Asharatu tullabin jududin, kuna wanafunzi 10 wapya. Kama utakumbuka, lengo letu ni kusoma idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, lakini pia pamoja na kile chenye kuhesabiwa kinakuwaje. Tulisema katika somo lililopita kwamba idadi ya Kiarabu kuanzia 1 mpaka 10 ni wahidun, ithnani, thalathatun, arba'atun, sittatun, khamsatun, sita, sab'atun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, ashara. Wahidun, ithnani, thalathatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, sab'atun, thamaniyatun, tis'atun, ashara. Idadi hizi kuanzia 3 mpaka 10, mwisho unaona kuna taa marbuta, kuna taa yenye kufahamisha kwamba hii ni idadi ya kike. Kwa hiyo unapoleta idadi hii ambayo mwisho ina taa marbuta, thalathatun, arba'atun, khamsatun, alafu ukaleta mbele chenye kuhesabiwa, kile kinachohesabiwa kitabeba sifa ya kiume. Tuliyazungumza haya kwa general. Hichi kinachohesabiwa kitaletwa katika hali ya uume, kitakuwa na sifa ya kiume, kadhalika kitakuwa na sifa ya uwingi, lakini pia kadhalika kitakuwa na sifa ya kujarishwa, kitatiwa kasra mwisho au kile kinachokaa niaba ya kasra. Kwa mfano, fihi, ndani ya chumba cha masomo, asharatu, na asharatu imekuwa na taa marbuta, asharatu, alafu akasema tullabin. Kuna vitu vitatu hapa katika neno tullabin. Kwa mujibu wa darasa letu na somo letu kuna vitu vitatu. Kwanza, tullab ni jamu, yani ni mudhakkar. Tullab mudhakkar kwa sababu kinachohesabiwa hicho kina sifa ya kiume na idadi yake imekuwa ni ya kike, asharatun. Ya pili, tullab ni jamu, ni wingi. Kwa hiyo idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 chenye kuhesabiwa kinatakiwa kiwe na sifa ya wingi. Alafu tullabin kimejarishwa kwa kasra. Kwa hiyo kuanzia idadi ya 3 mpaka 10 kile kinachohesabiwa kiwe kimejarishwa kwa kasra au kinachokaa niaba ya kasra. Na neno jududin limekuja hapo hali ya kuwa ni naati ya tullabin. Ukielewa sentensi hii basi ndio mwanzo wa kuelewa sentensi zifuatazo. Fihi asharatu tullabin jududin, na haya tushayazungumza katika malengo ya darasa hii ya 19. Tayib, almudir, min aina hum, ni kutoka wapi wao? Akulluhum min baladin wahidin, je, wote wao wanatoka mji mmoja? Akulluhum, je, wote wao min baladin wahid, kutoka mji mmoja? Almudarrisu la, mudarris ama mwalimu anasema hapana. Hum min biladin mukhtalifatin, wao wanatokea miji mbalimbali, wao ni kutoka miji tofauti tofauti. Hum min biladin mukhtalifatin, wao ni kutoka miji mbalimbali, miji tofauti tofauti. Minhum, miongoni mwao, kwa maana baadhi yao, thalathatu tullabi. Minhum kwa maana baadhuhum, baadhi yao, thalathatu tullabin min alfilipin, wanafunzi watatu kutokea Ufilipino. Wa arba'atu tullabin, angalia idadi hiyo, alafu angalia maadud, angalia idadi na chenye kuhesabiwa. Wa arba'atu tullabin min alyabani, na wanafunzi wanne kutoka Japan. Wa talibani min as-Sini, na wanafunzi wawili kutokea China. Wa talibun wahidun min Malaysia, na mwanafunzi mmoja kutoka Malaysia. Kwa hiyo cha msingi angalia idadi yako na chenye kuhesabiwa. Almudir, afi faslika tullabun min Amrika, je, katika somo la katika afwan, katika chumba chako cha masomo, katika darasa lako kuna wanafunzi kutoka Amerika? Almudarrisu, mwalimu anasema naam, ndio. Fihi sab'atu tullabin min Amrika, ndani ya chumba cha darasa, ndani ya chumba cha masomo, ndani ya chumba cha masomo kuna wanafunzi 7 kutoka Amerika. Kuna wanafunzi 7 kwa maana wa kiume kutoka Amerika. Almudir, ahum jududun, je, wao ni wapya? Almudarris, la, hapana. Hum qudama, wao ni wa zamani. Qudama ni jamu ya qadim, kama vile jududun ni jamu ya jadid. Jududun wapya, jadidun mpya, qadimun qudama wa zamani, qadimun zamani. Wa zamani wengi, qudama wa zamani ambao ni wengi, qadimun wa zamani ambaye ni mmoja. Almudir, kam taliban fihi min Uruba, kuna wanafunzi wangapi kutoka Europe, kutoka Ulaya? Nadhani masala ya kam tushaizungumza. Kam hapo ilipo ni kam ya istifham au istifhamia, na kinachokuja baada ya kam kitakuwa ni mufradan mansuba, kitakuwa ni kina maana ya umoja na chenye kutiwa nasbu.
Fatha. Almudarris fihi khamsatu tullabin min Ingiltara, katika ndani yake kuna wanafunzi watano kutoka England, wa thamaniyatu tullabi min Almania, na wanafunzi wanane kutoka Ujerumani, wa sitatu tullabi min Faransa, na wanafunzi sita kutoka Ufaransa, wa tis'atu tullabi min al-Yunan, na wanafunzi tisa kutoka Ugiriki, Yunan. Almudir, shukran ya sheikhu. Mudiri anasema na kushukuru, kukushukuru hasa ewe shekhi. Shukran ya sheikhu manake ashkuruka shukran ya sheikhu, ashkuruka shukran ya sheikhu, na kushukuru kukushukuru ewe sheikh. Shukran limewekwa hapo na kwa kuondosha baadhi ya maneno huko nyuma. Shukran wanasema shukurani kwa lugha ya Kiswahili, shukurani, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya maneno yameondoshwa na yanakadiriwa. Shukran maana yake ashkuruka shukran, na kushukuru kukushukuru. Ya sheikhu, ewe sheikh. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa. Walilhadithi baqiya.